Naam, klabu ya Simba na Yanga tayari zimeshawasili nchini Algeria kwa ajili ya michezo yao ya kesho Jumamosi na kesho kutwa Jumapili, ambapo klabu ya Young African itavana na MC Alger katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia Simba Sports Club watavaana na Constantine katika ligi ya shirikisho barani Afrika, ambapo Rais Samia Suluhu Hassan hakutaka kuacha bure timu hizi za Simba na Yanga, amezitumia salamu za heri na baraka. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, nikukumbushe kama ndio mara yako ya kwanza unatufuatilia, haujachelewa, cha kufanya gusa alama ya kengele hapo chini ili kupata habari, taarifa na notification zote ambazo World Trending TV tutakuwa tuna upload kuhusu tukio lolote. Basi kwa kusubscribe utakuwa wa kwanza kupokea notification hiyo. Naam, Rais Samia Suluhu Hassan amewatumia Simba na Yanga salamu za heri na baraka na kuwatakia kila la heri katika michezo yao hiyo ya kesho siku ya Jumamosi, Young Africans dhidi ya MC Alger, lakini pia siku ya Jumapili klabu ya Simba dhidi ya Constantine. Rais Samia Suluhu Hassan amezitumia salamu za heri na baraka kuzitakia michezo mema Simba na Yanga, huku akisema Young African msife nguvu kwa kupoteza mchezo wa nyumbani kwa mabao 2-0, na imani kikosi chenu ni kizuri, kikosi chenu ni kipana, kuteleza sio kuanguka. Yale makosa ambayo mliyafanya nyumbani katika dimba la Benjamin William Mkapa itakuwa ndio funzo la kuwaweka imara, na ninawaamini katika kila ambacho mnakwenda kukifanya. Nina imani klabu ya Young African haitaweza kuacha kuchukua alama tatu huko nchini Algeria dhidi ya MC Alger, na lazima wakae wajue kuwa Tanzania tuna timu imara sana, na mnapotufunga mara ya kwanza haimaanishi kwamba ni wabovu, hapana, ila tunamsoma mpinzani wetu ili twende tukapate matokeo chanya. Lakini pia Rais Samia Suluhu Hassan ameongea kwa upande wa klabu ya Simba Sports Club, anasema kwamba hongereni pia Simba kwa kuanza vizuri katika michuano hii ya ligi ya shirikisho barani Afrika kwa kumfunga mpinzani wenu Bravos goli 1-0. Nina imani mtakwenda mtafanya vizuri zaidi na huko Algeria dhidi ya Constantine na mtachukua alama tatu nyingine kurudi nazo nyumbani. Nina imani na ninyi kwamba ni klabu kubwa, klabu nzuri. Lakini Rais Samia Suluhu Hassan hakuacha bure mashabiki wa klabu hizo za Simba na Yanga na Watanzania wote ambao wameacha shughuli zao kwenda kuungana na klabu ya Simba na Yanga kuwasindikiza kuwa kama mashabiki ili kwenda kuwapa morali na motisha katika michezo yao hiyo. Mashabiki wote ambao wamesafiri kutoka nchini Tanzania mpaka Algeria kwenda kuziunga mkono klabu ya Simba na Yanga, Rais Samia Suluhu Hassan anasema nawapongeza sana, mnafanya vizuri ili kuhakikisha timu zetu zinafanya vizuri, taifa letu linapeperushwa nyanda za kimataifa na kuja kuwa kusimama mstari wa mbele. Lakini pia Rais Samia anaongeza na kusema kwamba safari hii sio tu Simba peke yake, lakini nahitaji mpaka Yanga mashabiki zao wapate tuzo ya ushangiliaji bora katika mechi zao. Hii inazidi kuleta motisha sana kwa timu, kwa sababu kama mashabiki wanapokea tuzo ya ushabiki bora ama ushereheshaji bora, basi hiyo inasaidia pia hata timu kufanya vizuri inapokuwa uwanjani. So Rais Samia Suluhu Hassan amesema kwamba nawashukuru nyote ambao mmeungana na timu za Simba na Yanga kuelekea Algeria, kuanzia viongozi wa klabu hizo, lakini pia viongozi wa serikali pamoja na mashabiki wa soka hapa nchini Tanzania, lakini pia na hata ninyi Watanzania ambao mnaishi nchini Algeria, mjitokeze kwa wingi kwenda kusapoti klabu za nyumbani Simba na Yanga. Anasema kwamba Rais Samia Suluhu Hassan, sitaweza kuacha na wala kusahau goli la mama, na safari hii nimeahidi donge nono kwa klabu zote mbili. Sitamani klabu ya Simba ije ishie robo fainali. Matazamio yangu na matarajio yangu, klabu ya Simba katika ligi ya shirikisho barani Afrika ifikie hatua za fainali. Vivyo hivyo kwa Yanga, natamani timu hizi mbili zote zitwae ubingwa na kutuletea nyumbani wa Tanzania kama Taifa Stars ilivyofanya, imefuzu kwenda AFCON 2025 pale Morocco. Basi vivyo hivyo kwa klabu ya Simba na Yanga tunahitaji mfikie hatua ya fainali.
Kwa sababu hiyo itatufanya nchi yetu ya Tanzania kutambulika zaidi kimataifa, lakini pia ligi yetu ya ndani itazidi kupanda daraja, na matumaini yangu Simba na Yanga zitatufikisha nchi ya ahadi na kuja kufikia kuwa na ligi namba 1 barani Afrika kutokea hapa nchini Tanzania. Naam, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, nikukumbushe kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa, cha kufanya gusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga katika familia ya World Trending TV moja kwa moja, ambapo utapokea habari, taarifa, matukio, notification ama update zote ambazo World Trending TV tutakuwa tunazifanya. Basi kwa kusubscribe utakuwa wa kwanza kupokea notification hizo, lakini pia usisahau kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki wapate kujua nini World Trending TV tunawasogezea kila siku. Na mimi mtangazaji wako kutokea World Trending TV, Hamis Hassan. Asante sana.